Kwa majina ninaitwa Janet Michael Majai, ninafanya kazi katika kampuni ya Global Education Link. Global Education Link kama tunavyoifahamu ni kampuni ambayo inadili na kupeleka wanafunzi nje ya nchi, na leo niko hapa Mwalimu Nyerere International Airport kwa ajili ya kuescort wanafunzi wanaoelekea nchini India. Katika kampuni hii ya Global Education Link, mimi ninafanya kazi katika kitengo cha monitoring, na moja kati ya kazi za monitoring ni kumsindikiza mwanafunzi mpaka chuoni na kuhakikisha mwanafunzi amefanya usajili, kuhakikisha mwanafunzi amepata accommodation, kuhakikisha mwanafunzi yuko comfortable, amepata accommodation na tayari amekwisha anza masomo yake. Hapo ndo tunaporejea Tanzania, na tukirudi hapa tunahakikisha tunamsimamia mwanafunzi katika masomo yake, maendeleo yake. So unajua wanafunzi sometimes wanabweteka. Kwa hiyo moja kati ya kazi ya monitoring department ni kumkumbusha majukumu yake. Kwa hiyo tukiona mwanafunzi haingii darasani, basi unampigia hivyo, unamshauri kwa nini uingii darasani, labda unataka kujua ku exact information kutoka kwake, kwa nini haingii. Inaweza kuwa kuna changamoto ambazo anakutana nazo zinazompelekea yeye kutokuingia darasani. Kwa hiyo tukikutana na hizo changamoto kwa namna moja ama nyingine, tunaangalia ni jinsi gani sasa tunaweza tukamsaidia huyu mwanafunzi ili aweze kutimiza malengo yake, kwa sababu lengo la yeye kwenda nje ni kwenda kupata elimu. Sasa asipokuwa anaingia darasani, lile lengo lake linakuwa halijakamilika. Kwa hiyo hiyo ni moja na ni kati ya kazi kubwa kabisa ambazo zinafanywa na department ya monitoring katika kampuni hii. Kwanza kabisa ni wanafunzi wote wanapofika Global Education Link huwa tuna register taarifa zao kwenye portal. Kila mwanafunzi ambaye anapita Global Education Link ana akaunti yake maalum, of which hiyo account ina details zake zote. Kuna details za yeye mwanafunzi, chuo anachosoma, lakini kuna details za wazazi wake. Baada ya details za wazazi wake pia tuna details za next of kin. Kwa hiyo in case tunakutana na anything ambao tunataka kucommunicate na mzazi, it's easy. Tunaingia tu kwenye hiyo account ya huyo mwanafunzi, tunachukua namba ya mzazi, tunampigia simu, tunawasiliana naye. Kama kuna matokeo yametoka, tunaya upload kwenye hiyo account. Kwa hiyo mzazi pamoja na mwanafunzi wote wanakuwa wana username na password. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kufuatilia. In case of anything, kama kuna any information tunahitaji kushare na huyo mwanafunzi, basi tunazi upload pale kwenye system. Kama tukiona hiyo haitoshi, tunampigia simu. Kitu ambacho ninapenda kuwashauri wazazi wafike katika ofisi za Global Education Link, hawata regret. Huduma zetu ni nzuri, ni nzuri na ni huduma ambazo zinaaminika, hatubabaishi. Tukisema tunatoa admission mpaka mwanafunzi anakuja kugraduate, tunamaanisha. Kwa hiyo ukija Global ukapata admission, una uhakika kufulfill your dreams. Kwa hiyo wazazi wa Tanzania wote tunawakaribisha sana Global Education Link.